Hello guys, welcome to Street Vybez Talent Hub, na leo niko na problem sana. Sijui tuiweke kwa Talent Hub ama tuweke kwa Media Hub. Tuweke kwa Media Hub. So now this is kwa Media Hub because maybe they will not be freestyling, they will not be doing the battles as expected. But now I'm meeting hao vijana mnaweza kuwa mnajua, kuna watu wanauliza Deco alienda wapi, Mnaty alienda wapi, kuna kina Telitiki and many others. Na wase wametuona tukipita ile gate na wakati wacha tukapita hivi, but niyo boys fulani huyo wa ni makada ni Mbotela kamaliza amejaa gas bana, ananiambia KasaBoss, nilileta watu na sijawa haujakuja. So guys, if you are artist from Mbotela kamaliza, leo nilikuwa nimepromise kukuja nifanye freestyle na nyinyi huko and everything, but by the end of the day sijaweza juu nilichelewa kwa Mziza. Umeona nilikuwa na Mziza huko, shughuli ya Mziza imetuweka sana. Hata Wanisa utaona wamekasirika na mimi mbaya, wamekasirika na mimi mbaya. So hao wa Mbotela kamaliza, twende lini Mbotela kamaliza, wasije gas tena hii Saturday. So Saturday huyo Badman huyo boys hao tumelink up na yeye, pole sana but vitu fanyika, mpango badilika. So I'll be doing something on this Saturday. Tuko Mbotela kamaliza, Hamza Tumakadara, tutatembea area yote, sijaienda hiyo area nikatembea, so nitakuwa natembea na sasa nimeanzisha kamera mambali juu sitaki hasira hapa, madamu zina boil, watu wamenikasirikia, ndio nimeanzisha kamera ndio Wanisa juu wako na brand wasisikie vibaya. Wazito, poleni, poleni sana, poleni sana.
Poleni.
Deco mwenyewe
Uko area, uko area.
Vipi mana boss?
niko poa sana, long time no see bro.
Siku mingi mzee. Long time.
Tulianza mbwembwe siku hizi, hii inaitwa Street Vybez Media, na nimesema saa hii si usanii peke yake ya freestyle rap battle.
Media.
Juu nyinyi msha grow, lazima tufanye mambo zaidi.
Boss man.
Huyu anaitwa Willy Mnaty Official, lakini hapendi ya Willy
Hiyo Willy apendi.
Mnaty official.
Mnaty Official.
That.
Mbona unakata hiyo na inakuwaga fili? Telitiki. Huyu kwanza anasikia kunipiga. Telitiki. Talent si rahisi. Utanikasirikia but talent si rahisi. Alafu niko na producer, ati producer, ona nimechele. Niko na manager mwenye operational manager. Kijana sasa ndio operational manager wa Street Vybez Talent and Media Company.
Amechelewa kazi ndio?
So guys, poleni poleni sana. Mtu anaweza kuwa mwenye ajisikia kuongea anaweza kuwa anatumia hii. So kidogo tu. Mnaty shikilia juu uko katikati, but ukitaka kuongea unaiongea.
Wagwan, wagwan.
Hapa tunacheza tu na kamera.
Ingia Padieres.
So guys, number one, I hope unatuona si wote vizuri mzito, si ndio?
Yeah man.
Poleni sana kwanza because I know you are superstars, you are looking great na nimewaangusha leo.
Ah, ina mambo.
So nilikuwa kwa Mziza. Ndio ametuweka sana, akatuweka hapo for almost I think kuanzia saa 8, saa 9 ikiingia ndio amefika hadi saa 11 saa hii. Na sasa mimi husema hata nyinyi mnaniambianga kama shughuli imeanza hatuwezi ikata.
Lazima umalize.
Unaona, so nikasema plus juu ya heshima nimfanyie. Unajua ile jamaa nataka MC hatujui kama anaweza next time atatolea rada.
Anaweza toa rada eh. Of course.
So juu ya story kama Mziza ataona. Kwanza Nisa venye iko hivi watatu, wewe kama MCA wa Pipeline mtarajiwa hapa inafaa ni wakulishe down na thao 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 waone.
Jo. Manze, manze. Kwanza tunakutambua sana.
Poleni wazito man.
Kwa sisi sisi tuko fiti.
How have you been majamaa? Tuanzie hapo kwako. Tuanzie huko, yes.
Eh. Kai.
Oh, nikae hapa katikati hivi, oh nice.
Oh. Kweli kweli.
Hatujazoea hizi mambo. Yo, okay, sasa
Kabisa kabisa.
Bana bana.
watakuwa na but Mike watakuwa na pasishiana tu. Itakuwa ni mzuri. Nataka kila mmoja akiongea asikike poa. So Telitiki, umekuaje my G?
Bana bana. Mimi nimekuwa fiti bana, labda
Poa sana. Umenisamea kwanza?
Mimi hadi sina maroho.
Eka mwaka hapo hivyo.
Sina maroho, mimi niko fiti. Pia nimejiangalia mtaa hiyo masaa hukuwa.
Okay. Plus by the end of the days mlikuwa hapa kama maartist, mnafaa kuwa pia mnaongea vitu za kiusanii, mnafikiria something usanii.
Bana bana. Tume bana kubadilishana mawazo.
So Telitiki is a guy mwenye alitokea kwa rap battle zetu and ame stand out. Ame stand out because ameweza kuwa, I say hizi zetu tumefanya kidogo, ameweza kuconquer.
Bana bana.
And number two, patience imekuwa tested leo. Hawatakasirika, washazoea, ni patient. So for watakasirika lakini washazoea vitu zienda left.
Ai,
So today you have been tested. Patience yako iko ngapi tested? Unaona uko na ngapi sasa hivi?
Nishapita mtihani bora.
Ushapita mtihani.
Bana.
So So how you feeling kwa the industry sahi, like the fact that a lot of people wameanza kukupenda in terms of kwa rap battles, TikTok niliona you have a lot of people are loving you. Unafeelaje about it?
Okay, kitu ya kwanza nilikuwaga solo, unaona? Nilikuwaga msanii tu kujitambua. Sasa nilikuja huku nje sasa na ni wewe ulinileta huku nje bana, big up sana. Nilikam huku nje nikapatana na wengine wenye kuwekeleana kifua, unaona? Sasa na pia imenisaidia kwa sababu nilikuwa najitambua, kumbe si hivyo. Inabidi nimeangalia njia zingine, unaona?
Okay.
Si zile nilikuwa nategemea.
Okay.
Na sasa na feel nikaa niko na team, si ati niko peke yangu. Bana msika Mnaty nimekuwa nikimuona tu huko huko unacheki, leo wako hapa bana, si ati ni movie.
Kwa Mnaty na kina Deco hapa. Ni real. Alafu umefeel aje venye ulipatana nao? Wanakuwaga watu pia wambwembo, unajua wanakuwaga
Wapi?
wako ligi fulani, hawapo haja kuletea hiyo star sana.
Ai wapi jo, ni ile tu wako design kivyao.
Walikuwa waongea ama wanaongeongea?
Ah, wanabonga wako bie bana.
Hawajifanyi mastaa sana.
Ai wapi jo.
Mnaty, long time umekuwa wapi bana?
Yeah.
Naona tu unatupa vitu kwa mtandao kama kitu kingine, hadi usha kamna style yako hapo juu, umeona Deco?
Unruly.
Unruly signature.
Hey, mi na feel bie. Kwanza kwa kusamea, sisi tuko bie, hii ni kawaida mambo yetu. But mi niko bie overall. Music inanipeleka pia fiti. So far so good. Nimekuwa pale kwa jikoni ndio chakula inaiva. Tuna hope manze itakuwa the right time because bado kuna vitu najua mafans wanategemea vitu one two, lakini inakam.
Itakuwa the right time. Nice.
Yeah.
Alafu nimeona umekuwa ukiangusha project.
Yeah, of course.
Tell us more about the new. Unajua kitambo ulianza more of a freestyler, ukaingia rap battles kiasi pale, uko kampo, umemaliza kampo sahi, uko kwa the real hustle, you are putting some real music.
Yeah.
What is really happening? How is it right now? What's different?
It's fine. Kwanza big up manze KasaBoss siku zote. Of course na feeling tangu tutokange hapa leveling up ijaisha yani. Yani mtu anatoka hapa akijua professionalism yenye anaenda kubeat nayo, watu wanaenda kuengage nayo, of which nimenisaidia hadi saa hii like hizi features zenye napata literally hadi si za ngoma zangu mingi unapatanga hey, kuna kwa KasaBoss napenda vibe yako, naona like the last song nimetoa ilikuwa feature song na mdem fulani anaitwa Sintaka Chizi, big up yourself.
Mnaty.
Ngoma iko YouTube, kwanza mnafahamu mnaenda mnacheki, inaitwa Kata Kiuno. Yeah, so projects zenye sasa napiga piga ni features. Kuna ingine nilipiga ja last month but one na Douglas.
Wadaglis.
Yeah, inaitwa Randy Tune.
Uliconnectaje na Wadaglis? Unajua wale vijana wenu wamepiga one of the biggest tune yenye imedansiwa hadi majuu.
Yeah.
Hadi majuu.
Dance ya maji.
Imedansiwa hadi majuu. Sasa wale waliingia kwa mneti venye nafaa.
Venye nafaa. Of course, si unajua si ni watu wa mtaani. Venye hadi unasikia Teliticky unamuuliza wasanii wako aje hapa. Sisi tumezoeana. Mimi Deco, like mtu yoyote mwenye niko sure tumeinteract nao na ni umo tukipatana hatuanza kuleteana zile za ati hey, no you are established si tuko already tuko established si wote kama mtaa, unaona. So wa Douglas ni watu tumeinteract na wao same venye tuna interact na Deco, tuna interact tuna wa Douglas. And then the most top notch thing unafaa ufanye as an artist of course ni ukuwe na art yenye iko juu, iko best. Ndio hadi mimi nikisikia Deco, hey, hii nani ka mimi naweza taka kuwa part of hii ukali ya Deco.
Kali.
So hivyo ndo nilimerge na Douglas because walipenda art yangu at first. Niliwapata during their prime.
Yeah.
Wanatesa mbaya, but we also do things juu ile strength tumebond tumekwanga nayo over time.
Na Wadaglis juu ni mabeshte wako. Watu nasikia kwa street wananiuliza vijana wameenda wapi?
Jo
Hatuwaoni sana. Mbona love imeisha kwa street ama iko bado?
inaitangwa kuficha, but so far naweza waambia some good things are coming because wako na album on the way. Hata sifai kusema hii juu utanisamea manager wao. Wako na album on their way, it's a very good album. Artists wenye wako pale nikisema itakuwa hata nimeharibu maneno, but they have a very cultural album that is coming, a cultural one. And
So si ma one inaitangwa one hit wonders. Watu wanawaita hivyo.
si one hit wonder, si one hit wonder.
Unajua hapa ni Street Vybez Media leo tunaongelea vitu na marafiki wako.
Unajua kibahati mzuri naweza sema iliwapata ile Anguka Nayo, iliwapata kama shatoa ngoma, yes, but the hit song yenye ilikam ilikuwa of course Unbreakable, ilikuwa Anguka Nayo, na ilikuwa challenge kubwa sana wapate ingine kama Anguka Nayo.
Ile anguka nayo nadhani Kama hiyo.
So unajua pia mafans unaelewa tu.
But they say sometimes unajua unaweza pata hiyo pap imekupush sana and then you have to go back and start rebuilding because ilikupata unaware.
Ingitoa ingine.
Juu niko sure pia wao Anguka Nayo ilikuwa ni poa, but maybe wakudhani itakuwa hivyo venye maybe iko sahi.
Yeah, sure. Yeah.
Anyway, I love nini Wadaglis, big up to them. I was just asking that question because kuna watu wanadhani ati labda vijana walipiga ikaisha, na kuna mafans pia wako zile za like, na mbona hujajaribu ngoma ingine ya dance?
Mafans wanawadai mbaya. Bado haijaisha, bado haijaisha. Sure.
Mbona hujajaribu?
Hawana kam.
Ama ni watafute.
Wako nazo, wako nazo. Unaweza pia watafuta. But yeah, naona sasa hiyo wako na ma podcast hadi juzi leo na wakisema their problem ni kitu imekuwa kuwasumbua na wakashuka shuka kidogo.
Wadaglis nitawatafuta to have an interview na nyinyi.
Of which walisema tu very clear management, walikuwa na shida ya management.
Okay.
But right now I guess they're on track. Let's expect the best.
Off Wadaglis, nimekuuliza tu juu your friends.
Yeah. Aha.
And tulikuwa tunaongelea your new music venye journey umeniambia imekuwa great, you want to greatness.
Imekuwa great. Yeah.
So far, how is it happening? Because unajua there was a time TikTok umeblow, umekuwa unaonekana bro, una move sana.
It was sensational.
It was sensational. Right now, numbers sioni, mimi acha nikwambie tu kweli. Nadhani TikTok niko na expect YouTube hata kwa kitu kama 70K subscribers, naangalia naona hujafika 5K.
Bana bana.
What is happening?
Si ni projects ndio like unaona, wacha nikwambie tu kweli.
Au push kazi nini? Au push kazi wewe kijana. Kijana push kazi.
Tulia.
Hata kwambia ukweli.
Hebu niambie, watu hawapendi ama nini?
Nikitoa projects, kuna watu wanapenda projects. Hapa mtaa, tembea uone, tembea uone. Watu wanapenda projects. The most important thing
Watu wanasema hivi before ujibu. Wakiwasikia kwa Street Vybez na wakisikia ngoma zenyu, two different people. Hadi kwa Street Vybez kuna vile mnapiga vifiti, mnaingia na kwa beat, mna kill.
Sinaelewa. So unaona pale pale tuko in it, unaona? So professionalism unajua inatakanga something that iko so much super stylish. Like iko tu at the best. Na so far siwezi sema tuko pale pabaya, but niko place yenye naweza sema my next projects zitakuwa kind of that way. The previous projects ilikuwa ile una learn, tulikuwanga bado kwa field tunaendelea kulearn hizi vitu, unaona nimetoa hii ngoma lakini sijaisukuma the proper way.
Endelea, endelea. Okay.
So hata so far nimekuwa nimenyamaza for some time, sijatoanga project zangu because I'm coming with another strategy. Strategy ya kwanza ikikosa kujipa venye naona sasa hapa unanianika. Unaona? Ya pili ikijipa ndakutoa mbio. Juu lazima unaona
Toke siaka.
Siaka siaka.
lazima kuwe na strategies zingine.
Mimi nitakuingilia Mnaty, usipofanya kazi niko nawe na kuingililia.
So si tuko rada, tuko rada.
But now what I'm saying is I don't understand why hatujaweza ku get into the industry fully because kazi pia unafanya.
Aha.
Siwezi kuwekelea, I've seen music unafanya. There was a time ukaniambia hata KasaBoss push some of my work some time back. I don't know whether I did it or not. But now ndio msiniekange blame. There's a guy called Amu. Ndio sahii atakuwa anafanyia mambo.
Anafanya hiyo maneno. Ndio.
Unampatia, anakata, anaweka.
Angalau amo wewe unasahau sahau sana.
Mimi nitawaangusha sana. Because kitu iko na mambo mingi. You know the structures I'm building.
Yeah, I get you. Yeah.
Inakuwa ni noma sana.
Yeah.
Huyu ni Mnaty. Wacha tuingie kijana.
Abu anika ndugu yangu hapo.
Nimekuwa live. Umesikia? Nimekuwa live nikaulizwa Deco alienda wapi? Mlikuja mkatuchocha. Kwanza wananiambia ni mimi nilichocha. Deco is the next superstar. Alikuja na vibe inajiita nini ya kisasa. Inaitwaje?
Msanii kizazi kipya.
Kizazi kipya. Msanii wa kisasa, kizazi mpya.
Kizazi kipya, kisasa hii.
Mbona?
Ati amekuja na genge yenye imeenda shu. Akanyamaza kidogo, alienda wapi?
Ako hapa.
Na wakimwangalia IG na TikTok,
Niko
Ana
IG kwanza mapicha za IG nasikia na unatesa.
matata.
Ni hatari.
Matata.
Uliacha mziki bro?
Mziki sijaacha. Mziki iko, mziki inapigwa. Na mimi ndio niko hapa.
Okay.
Yeah, okay.
How is it like the transitioning from I know you are in campus right now, umemaliza, you are getting into the real life and the real life is not an easy life.
Yeah.
Hapa ni pali sasa unamna juggle kenye mimi hufanya, yenye mko mnaona KasaBoss anafanya, ako kwa street na bado
Sha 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 ndio kule.
Ako huko.
anafaa kuna responsibilities. Now you have responsibilities, young man. Unafaa ulipe nyumba, unafaa ulipe vitu fulani, unafaa uko na sasa dreams za kujenga nyumba, za kufanya nini, na pia hii mziki sasa inataka pesa zaidi.
Wewe kama msanii.
Nataka pesa.
How are you able to cope up with the new challenges that are coming?
First and foremost, naweza sema maisha generally ni challenge.
Okay.
Si hata kwa muziki pekee, but maisha tu generally ni challenge. Na kwa kila step una make unapata kuna challenge tofauti yenye haukuwa nayo, kwa sababu tuko hauja live siku kaa leo. Leo ndio umelive siku kaa leo, na vitu umefanya leo maybe hukufanya siku nyingine, umelive leo. So unapata leo ume encounter challenge fulani, ndio ufike hata hapa late, umepata maybe jam nini nini, so unajua maybe next time you make up on time, unafaa urekebishe hapa na pale.
Tumia strategy nyingine.
So unapata pia kwa music journey iko hivyo.
At times unapatanga pressure from mafans. Manze, huyu jamaa amenyamaza, huyu msee amenyamaza, una release, then unapata tena hawakupatii those streams.
Okay.
So kitu yenye iko ni una move with strategy rather than ku release kila saa. Alafu kitu ingine yenye pia nilitaka, sikutaka nikuwe msanii wa TikTok ama msanii wa mafreestyle peke yake, because ukiangalia kama last year, from the last quarter, from the last quarter nimeipiga sana.
Kila saa.
Ukiangalia ma freestyles nimepiga zile za Donjo Maber, ngoma gani zilikuwa zinakula mbaya sana, from 500K views and above. But then unapata these people the fans generally wanaku identify kama msanii wa ma freestyle sana. So which is hard because unapata ilifika time wana demand ma freestyle, toa freestyle next, toa freestyle next, but ukirelease track hawa relate nayo.
They were relate.
So what you do hapo, una pause kwanza the freestyles, ukipanga tracks zako, uwarelease tracks until wakuja waanze kuzi accept. So unapata zile freestyle unawapatia once in a while, because kitambo nilikuwa nawapiga freestyle almost weekly, ama after 2 weeks nawapiga freestyle.
Okay.
But unapata hawa si una grow fan base ni nataka freestyle, but kumbuka hizi freestyle pia maybe unapiga ni ya ngoma fulani ya msanii fulani, which ngoma hizi kupatia show itapatia KasaBoss show, jio doba ni ya KasaBoss, una get?
Sure.
But sasa unapata ili ufanye project zako lazima ujipange, ujibuild tofauti, then ukishaka hiyo break wakisema umepotea, wakati una release wanaona, ah, hii ndio kitu jamaa amekuwa akifanya.
Okay.
So yeah.
So guys, now sasa we are talking about challenge yenye imekuja already. Challenge moja ni hiyo your fan base iweze kubuild, kuweza kuunderstand mnatoa mangoma na iko anxious waiting for your songs, alafu zikitoka wanaenda kuangalia pale. What do you think we should do? Because ati tuko na fan base hatukatai, but we have not been utilizing it venye inafaa.
Tuko nayo.
Because we pop once, wewe ulikuja ukapop sana, ukapotea, wewe ulipop ukapotea.
KasaBoss kulikuwa na ile strategy tulikuwa nayo na feel idea fiti sana. Hii ni strategy tu moja kando ya wale street battlers wenye tumekuanga since na feel tukuonge after a period of time kukuange na project moja, cypher or just a song. Kama hii nimeona juzi ya kina Makamanda, kina nani Spoken wameingia type shit kama hiyo kabisa kabisa. Tunaweza kuwa hata watu saba kwa ngoma, hata wanane, but hiyo ngoma impact italeta kwa si wote, cause the fact that tuko na fan base na hatuitumii pia, manzee, itakuwa tumejiangusha.
Itakuwa iko juu. Itapostiwa wapi ile ngoma? Itapostiwa wapi?
Itapostiwa tu kwetu hapo tu Street Vybez.
O Street Vybez pale.
Yeah, that makes sense.
Pale.
Sahii kuna vitu za split. Sahii dunia imebadilika sahii.
At least
Imebadilika, mali inapostiwa si issue
Utani nini, lakini pia wewe ubaki na yako, mimi nabaki na yangu, na wewe ndio umeipost, lakini bado mimi niko na yangu na uko na
yangu.
wameona kwa freestyle, wakawaona kwa rap battle, and then wameona kwa mziki.
yeah. Yeah. Yeah.
So it's so easy to relay.
It's so easy. It's easy.
So guys, if you are watching this video, because nimeicut nimeiweka TikTok, these artists wakiwa hivi watatu, can we start with them?
Yeah.
Teliticky, mnaweza fanya ngoma sahii tuanzie na nyinyi mkiwa hivi watatu?
Asiyekuwepo na lake alipo.
Alipo. Na sisi tuko nayo.
Because the reason as to why I'm saying this, you are the most patient artist I've ever had. You're the most loyal artist I've ever had in Street Vybez. And I was, so guys, the reason as to why we are here today, we were supposed to come to introduce a new battle show. Ilikuwa itwe the Battle of the Champs. The Battle of the Champs. This was the introduction from the old veterans were Street Vybez and the new ones who are coming. And then we bring that hype. And then I was also thinking of at least one artist from the old and the one from the new wakuwa wanapatananga at least once a week. So inabaki kila artist anaonekana, no sorry, once a month. So ikuwa inaonekananga at least once a month asipotee. And then maybe we could be talking of once the cycle is over, we give a one song ya mkiwa pamoja, because I think it's going to be 8.
After all
But now, unfortunately, these are the only artists who made it today. Manager, kuna mwingine alikuja akaenda maybe. So they're the only 3 who came. So we had 8 artists. Sorry for Maza, Maza hajakuwa na simu, amenipigia alikuwa akuje. But sasa nikaangalia nikaona hataweza kumake juu sasa pia tumechelewa.
time
Na by the time afike, alafu unajua niko kwa na record.
jo atakuja kati na yeye.
Yeah, exactly. So nikaona hiyo itawezekana. But now you see, kwa wale wenye wamekuja, wenye wako serious na hii thing. You guys have numbers, you have what is, mko na channel zenyu zinaendelea. Teliticky is growing, he can as well choose to do his own things. But you are here and you are loyal. And I was feeling like as well tunaweza patia ako ka inaitwaje, tuanzie na hiyo kwanza. As much as I know we don't have funds, and that's why I was talking to somebody here. Nani anaweza tufund audio? Mtu afund audio and And then sisi tutajifanyia video juu we have a camera. Tulisema tutaanzia na zile kamera tuko nazo. Sasa tutashinda tukiongojea watu wenye wako na kamera kubwa. Tunaanza na hii yetu. So if you'll fund us an audio, I will do the video. Audio, I think kuanzia 5 to 10K. Hatakosa audio. Tuseme 10K. So if you're out there and you want to see, yeah, thanks. Hawa watu pamoja, nipatieni 10K tuende audio ya kwanza, tufanye the first song. Idropiwe Street Vibes. Na isikakuwe ya Street Vibes, mtachagua kenye mtaongea nyinyi, ikuwe ni something nice.
Kwetu kitu ya of course.
So guys, I'm sorry we haven't been able kuifanya. About the battle, what do you think? Because tulikuwa tu have a meeting, tunahave sasa tu hapa kwa mtandao. Mnafeelaje hiyo ya old versus the new champs? Once in a while unatokea kwa Street Vibes.
Once in a while.
Once in a month. Because hiyo inamaanisha kama wewe ukipatana na Teliticky tuseme leo, the only time again utapia Street Vibes Talent Hub ni next month.
Okay, so nikaa per month nitakuwa nimetokea hivi.
Because every week itakuwa na one battle. Just one. Every month once. So utakuwa unachora mistari za kukuja battle once a month. What do you think about it?
I think it's fair, it's nice. Though nilikuwa na idea au bado the new ones bado sija get kuinteract nao sana. Nimekuwa nikiona nini zao, of course, battles zao.
Kuna huu Telitiki, kuna Spita 99, lakini Spita 99 ashiki simu na leo alikuwa amesema anakuja, bado hiyo ni indiscipline kidogo ya content na ya seriousness.
Teliticky nani huyu namjua. Jo.
Alafu kuna Bloza Bloza anakujanga pia, yeye kidogo leo hajapatikana.
Jo.
Na nani mwingine pia? Kuna boy wa Harlem hajakuwa kabisa leo. Alafu pia kuna ule boy mwingine alikuwa tumweke ni nani? Ule wa kutoka nini?
Karatasi ya ajabu.
Kutoka Karatasi ya Jaba. Karatasi ya Jaba leo pia hajapatikana. And could it be also one of our failures whereby we are not serious with the craft? Ndio tunaweza kuwa tunadhani tunafanya kazi na hatufanyi. There's something I've realized. We have not been working, but we think we are working. Because we come once, we are seen, and then we disappear. These people only associate us with the one video alituonanga.
Yeah. Yeah.
But if we could have like 10,000 people or let's say 100,000, mbona tujipe namba kidogo, 100,000 people who are following up on whatever we are doing.
Yeah.
Wanatuona, wamekuona hii mwezi, wanakuongojea next month, the anticipation of utakuwa na nani. Hiyo ikitokea, before itokea, there is a song ya Mnaty imetokea. Mnaty akikuja before anze battle, amesema song yake na ameambia watu waende wamsupport. The people who love you, let's say you have created 50,000 people who like you, they'll go and watch.
Yeah.
So that was my idea.
Yeah.
And then number two, I was also thinking of finances because we want to start something.
Yeah.
My dream was having inter county battles, alafu zinaekelewa do.
Yeah.
So isikakue Deco ni a big artist, hawezi kuja tu hapo like kuonesha craft yake bure.
Yeah.
So the people who watch you wanatoa do, and even people out there wenye wanaweza toa do wanaekelea. So unaweza pata battle moja iko na kama 30,000. So tutakuwa aim yetu ilikuwa if you could have a battle that artists are getting something, mwenye ana perform better anapata pesa ya audio na video.
Okay. Yeah.
It could be something great for you guys because hiyo inawasaidia pia, hujakuja battle bure, kuna do imepatikana na umeingia studio next week kurecord ngoma, then we follow up ukiwa studio.
Hiyo ni great, hiyo ni great. Yeah.
Alafu pia sometimes surprisingly, sikuwa nimewambia hii, battle zingine ni za ngoma. Sasa amkuji sasa, hii ilikuwa ni surprise.
Ngoma gani ndio bad? Ngoma gani ni bad?
Sasa unaingia studio, tunakiwa na wewe tunakuamulika, mwingine anaingia studio na amepewa the same beat, who nails it?
Yeah.
But sasa hiyo ni the battle of the champs.
Sure. Ah, hiyo idea ni hata hiyo inaita kwa kali.
Si kila saa tu tunawapea beat, mko hapa na mic, hapana.
Yeah.
No, you are big artist, so tuna elevate hiyo, mnatoa ngoma.
Sure. Yeah.
Sasa watu wakitusponsor inakuwa rahisi.
Yeah.
Beat tunaenda kwa producer, mnatafuta producer wawili tofauti, so beat ni the same.
Yeah.
The producer come together, make a beat, and then the beat is used kila mtu separately, alafu tunaangalia ni gani deadly. So nilikuwa nafikiria kitu kama hiyo.
Sure.
What do you think?
Idea nayo ni hatari naisikia.
But hiyo sasa haina watu wengi, ni only 8 people, na sasa the three of you, you are qualified.
Idea kali sana. 8 people. Na unafeelaje, Bossman, kuhusu battle raps za area codes?
Sasa hiyo nilikuwa nafikiria, okay, ndio tumerudi, I'm coming back very fresh.
Unajua for the fact that unajua naangalia siku hizi penye sahii tumeendelea kimuziki, msanii anajibeba kama brand, unaona? Na in a way that brand ina fight brand mwenzake Kuna mwenye anaweza feel brand yake imedunda after maybe a loss.
Ametandikwa.
So ukileta kama battle ya mtaa, ya area codes, haijabeba hizo jo.
Iza pole.
Haijabeba the brand name ya msanii, itakuwa imebeba mtaa yote tu, like sasa unajua hiyo iko free.
Sasa nikisema umoja. Okay. Nikisema umoja inakuwa ni umo versus Dandora.
Inakuwa ni umo. Juu hii unaona hii ni kitu si ni wagenge, si unaona?
Sasa isikakuwe ni Willy versus
Na kuanzia kitambo imeanzia tangu kitambo imekuwa kuanzia Eastlando gani, mtaa gani kali, Westlando mtaani gani kali. So hii ni kitu yenye imekuanga na feel tukiendelea hadi bado longevity yake inaweza kawia.
Okay. So manager, you can think about that in sense yenye tulikuwa nayo ya artist ilikuwa because of your brand kama ya Mnaty Official. So like as Mnaty Official, you come as Mnaty. And because we are choosing a small number, this is Battle of the Champs. So hapa chini tulikuwa hiyo area code iko tu bado. Juu kuna venye hata nilikuwa jana Kibich, nataka kuchukua sewa Kibich best, niwalete wakuje na wase Umoja best, wapatane na wengine best. But sasa Battle of the Champs washapita area code. So hapa haina watu wanaogopa. Hapa sasa ni Mnaty anajua bro, nikicheza gari yangu inaweza dunda. So akikuja pale ni kimavado kinani, anaitwaje, kivibes.
Kivibes.
Unajua hiyo vita inakuwa so strong to a point that mtu anashindwa ni nani atachagua nani. Unanipata?
Yeah.
Sasa but it's a conversation we are having.
Sure.
I know this guy does not like battles sana zikiwa na jina yake. Anaogopanga kuaibisha mtu aende home.
Eh. Juu anakanyaga na ua.
Kama unasemaje?
Anakanyaga na huwa. Naona naweza ambia, naweza fanya mtu ya retire.
Aliteka. Sasa kama unaogopa kuharibu kijana, jina ya kijana rafiki yako umesoma na campus ukuje, alikuwa anajiita inaitwa aje? The msanii wa kizazi kipya.
Eh.
Apotee.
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 So guys, I think tutamalizia hiyo video hapo. Kila mtu aseme jina yake, shout out mafans wenye wametuwatch, and we are continuing to build it. Me, I know guys, nyinyi mmegrow na mimi sana na bado mnani believe. Ipo siku watatuangalia washangae.
Sana. Ah, kabisa.
Lazima hata sasa hivi wanatuangalia. Si wanatuangalia.
Sasa unajua wanasemangaje? Ni freestyles tu na battles, but they don't know why God anatuholdia. Hii nini yetu. There's always a reason as to why God anongojea.
Yeah.
So kuna mtu aliniambianga ile kitu huvutwa sana, inaitangwaje pea ile
Fair.
Fair.
catapult ama nini?
Kata
Ukivuta sana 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 ndio ukiachiliwa inaendaga mbali zaidi.
Ina mbali
Mbali sana.
But ukivuta tu hivi
mbali zaidi.
Juu ime take time.
alafu ukivuta tu hivi mwachilia.
Ime take time pia ni
So there's a reason as to why bado hatuja break through
Inaenda
ni mbaya.
sure.
fully.
Hey, hiyo nayo hiyo ulitoa wapi? Hiyo ni kali.
Hiyo amekuwa motivational speaker. Eh?
Believer bro,
Street Vybez motivational speaker and talent hub.
vitu kama haziwork venye unataka lazima utafute motivation.
Eh.
But I believe in God, so najua itakuwa. Last words tukienda majamaa.
Al, amen. Mi nashukuru sana Street Vybez, imekuwa place ina support wasanii na pia ni support kwa jumla. Na nashukuru pia mafans wenye wamestick na KasaBoss na Street Vybez Talent Hub na pia Deco kama brand. Kwa majina naitwa Deco, na mafans wazidi kungojea vitu hot sana kutoka kwangu na wazidi kutusupport, wasichoke.
Haya, nice. Ni 1 minute. 2 minutes.
Yo, Mnaty Official, Mnaty Official kama kawaida. Big up pia Street Vybez, big up KasaBoss kama kawaida. Kwa mafans tu manze, mzidi kutegemea something new. Of course si ni wasanii hatuwezi kuwa tunakaa chini. There's something that we are cooking and mtarajie tu, but support manze ikuwe solid and si tuta provide hiyo kitu mzuri yenye mnapenda man.
Nice.
Yeah.
Teliticky tumalizie, nasikia ni 1 minute. 1
Bana bana. Leta maji nioshe ule msee.
Huyu ni Teliticky.
Teliticky hapa manze. Kila mahali Teliticky, kila mahali Teliticky. Mana boss, mana leader. Dem dead.
Fully dead.
Dem dead.
Fully dead.
Bana bana.
Wagwan.
Iko sawa hiyo. Nadhani tumepiga kitu cool.